Kwa urefu, nataka niongee kidogo. Kwanza nataka nishukuru masapota wangu wale wanakuanga TikTok, Facebook, YouTube, Instagram na all over kwa chaneli zingine kama Mutembei TV, Swift Media, White Media. Kuna zingine ni mingi, siwezi taja zote. Huwezi shika chaneli zote zile ambazo zinakuuza. So nataka niwashukuru, mnafanya kazi mzuri katika hii bunge ya Jacaranda. Na mimi kama Nuru Okanga, mimi ni kiongozi ambayo kila mmoja anajua ya kwamba 2027 naenda nyumbani MCA kung'ang'ania, na nataka kuuza manifesto yangu tafadhali.
Uza.
Don't be a noisemaker.
I'm not a noisemaker because we are going to school.
Sawa? Yeah. Okay. So please, okay, keep quiet.
We are going in Form 1.
Please, I beg. Keep quiet.
No, you are a student.
So
Okay.
nataka kuchukua hii fursa kusema ya kwamba kando na kujoin kuna vitu mingi nafanya. Masomo ni kitu ya maana na masomo haishi. Na pia mimi nimengojea watoto wadogo wadogo wa join wamalize, mimi nitaenda kufunga kujoin. Nitakuwa wa mwisho. Kwa sababu mimi ni mkubwa, hata mtihani niliregister wa mwisho. So hizi kalamu ni zangu zingine.
Leta ubebe.
Beba unyalego beba.
Yeah. Naro.
Naenda nyumbani leo usiku wa manane na hizi kalamu ni 100.
Ndio hii hata sample. Ziko mingi sana. Ni hizi.
Hizi kalamu ni 120. Kuna zingine kwa nyumba 300. So mimi kawaida yangu nikienda nyumbani lazima watoto wahakikishe Okanga ameingia. Na naenda kupeana hizi kalamu nyumbani, na nataka nishukuru wale ambao wamenisaidia kununua hizi kalamu. Sababu mimi nilisema kama kiongozi, manifesto yangu yote ama ajenda zangu nikiwa MCA nyumbani nitafocus kwa education, kwa sababu education ndio nimeona iko na upungufu katika ward yangu. So mimi kama Nuru Okanga nikisoma pia watoto wasome.
In future time.
In future natarajia kuwa kiongozi mkubwa katika nchi yetu ya Kenya.
MCA.
Na
Alafu takuwa MP.
nani, please give me a time. I beg. Why cannot give me a time?
I'm giving.
When you me speak,
I'm already giving the time.
Mwambie kizungu.
The student, I'm already.
Kizungu kubwa.
Because you are going to join the Form 1.
Thank you very much. So nataka niambie watu wa ushago ya kwamba mimi nawapenda. Nakuja nyumbani nipeane hizi kalamu, alafu tuweke mikakati. Nashukuru Babu Owino ameniambia on Friday tutaenda shopping ya form 1.
Yako.
Na mimi
Hey!
na unajua mnacheka but mimi niko serious. Unajua masomo ni kitu ya maana. Na mimi nataka
Hakuna kitu muhimu, knowledge is very important. In
knowledge ni ile mtu anazaliwa nayo. Tunaongelea masomo, education.
education. Education is very important, more than importance.
Yeah, education. Me, I'm talking about education. I'm not talking about knowledge.
Yes, okay.
I'm talking about education. Yeah. So nataka nishukuru Babu Owino kwa hiyo kujitolea kunisupport ili ahakikishe nimeenda shule na nimetimiza ndoto yangu.
Anapolongele
Mwisho nataka niambie Kenya mzima ya kwamba nchi yetu ya Kenya kila mtu anajua iko mahali pabaya. Na mimi naambia nyinyi vijana, saa hii huenda mnaona tunafanya mchezo katika hii bunge ya Jacaranda. But hizi vitu Ruto anatufanyia ni vitu mbaya. Ruto na Gachagua wamechukua hii Kenya kuwa yao, watu wawili. Ati kesi ikienda kotini ikiamuliwa saidi yao, wanaambia Raila Amolo Odinga atii sheria.
wanaturudisha wakati wa Moi,
Ikiamuliwa wakati wanasema ya kwamba nini hiyo kesi ambayo kama hii partition ya nyumba Hii partition ya nyumba ilitupiliwa nje, wakasema ya kwamba haiko kwa katiba.
ati zile enzi.
Ruto anasema ati Azimio imehongana kwa koti. Mimi nataka nieleze Ruto, Kenya yetu majudiciary kwanza, ile koti ya juu, wale watu wa China hawana corruption, wale wanaitwa aje wale wa chini?
Na magistrate na malawyers.
Thank you very much. Thank you very much.
Na malawyers.
Magistrate.
Na malawyers.
Magistrate hawana mambo ya corruption. Lakini corruption inaanzia Supreme Court. Lakini hapa chini mimi niliwaeleza jana, nimeshikwa mara tatu na niko na kesi ya 4 kotini. Kama huwezi peana evidence ya kutosha kwa meza, kesi inatupiliwa mbali. Kwa hivyo mimi nataka nishauri Ruto, nimwambie usiturudishe kwa enzi ya Moi.
Enzi ya Mungu.
Kenya yetu umeipata ikiwa Kenya ambayo imesonga mbele, na wewe sasa umekuja kutishia
Zile enzi.
zile enzi za Moi ndio unataka kuturudisha. Tafadhali wewe na Gachagua, endeni mjiite mkutano, mjue ya kwamba mnahudumia Kenya kwa kiwango gani. Haiwezi kuwa kila siku mkisimama mnashutumu judiciary, kila saa mnashutumu judiciary. Ndio saa zingine tunalaumu Koome alifanya makosa na tamaa ilifanya akaamua hiyo mambo ya Azimio ilikuwa hote ya tamaa.
Unajua mwanamke ni mwanamke.
Mwanamke ni shetani.
Ni
Ndio uliona Delila, Samson alitumiwa Delila kumpapasa aseme siri zake.
mwanamke.
Kwa hivyo mwanamke ni kiumbe dhaifu. Tusilaumu Martha Koome 90%, tumlaumu 40%, kwa sababu ile pesa alipewa kidogo akaona imefika.
Lakini si alikula. Si alikula.
But nataka niambie Ruto, wakati wewe mwenyewe ulibeba pesa ukapelekea Chebukati, ukapelekea Martha Koome, ulisema ya kwamba utaheshimu sheria.
Hata Chebukati alikuja kama hajanyonga hata tai.
Nani nyamaza bwana. Namba 2, mkitaka kujua Ruto ni dikteta, angalieni wakati alikuwa anapewa mamlaka pale, ilikuwa Nyayo ama wapi? Kasarani. Ilikuwa Kasarani.
Alikuwa na haraka haraka.
Ruto, kitu ya kwanza Uhuru Kenyatta alimpea katiba ya Kenya, akapea Recho haraka sana. Alichukua kwa Uhuru Kenyatta akahand over kwa bibi yake. Bio.
Alishindwa hata handover wapi? Alikuwa anataka handover kwa.
Angalia, wakati alipewa sword aliinua juu. Iye alitambua, alitangaza hatari. Mtu ukiona kwa boma mnagombana na anachukua panga anainua juu, iye ametangaza vita. Katika sheria ya kuswear in, Ruto angekuwa anaheshimu katiba. Hiyo katiba ndio Ruto angetangulia kuinua juu, kuonyesha kwamba yeye atalinda katiba ya Kenya.
Alikuwa haraka haraka. Anachukua haraka haraka. Si alinyang'anya baba wakiwa na Chebukati.
Kwa hivyo mimi nataka niambie Wakenya, mimi ni Nuru Okanga, nitabaki kuwa kwa ukweli na nitaongea ukweli. William Samoei Ruto, kama uko na nia ya kuua Wakenya, chukua ndege, weka sumu, puliza ndege ikipita juu, puliza chini sumu, tukufa haraka twende, kwa sababu ile uchumi umetuweka na ile sheria unatuweka ndani, sisi hatuwezi kubali kukaa na hiyo sheria, hatuwezi.
Hata tujui kama tuko na president.
Kenya watu wengine wanasema hakuna president
Hatuna. Hatuna.
kwa sababu president ni wa sarakasi na vituko.
Hata afadhali ule wa Tanzania ule mama.
Fadhali yule mama Hassan Suluhu,
Ule mama ule.
yule mama ako sawa.
Ule mama kuchonjo. Suluhu uko sawa.
Mama anaongoza nchi kuliko mwanaume. Mama ako na akili kuliko mwanaume.
Alienda kutongoza yeye huko ati. Alienda kutongoza yeye. Alienda huko kutongoza huyo mama. Na tu wewe Suluhu usikubali. Usikubali. Siku ya manane. Siku. Wewe Suluhu usikubali. Hawa wanaume wawili, Museveni na Ruto, usikubali. Hao ni majangwene. Ni majangwene. Watakuja wanakudanganya huko, wanatongoza wewe, walale kwa bedroom yako. Kataa. Mimi ndo ndakuja huko kulala hapo. Takuja usiku.
Utakuja usiku. Kwa hivyo Wakenya, mimi nataka kuambia Kenya iko mahali pabaya, Na tusione hizi vitu za Jacaranda ati kwa sababu vijana wa Jacaranda. Sisi vijana wa Jacaranda ndio tunanyorosha nchi ikuwe sambamba. Mwisho nataka niambie Osoro, nilikuambia jana na bado nataka nirudie kukuambia Osoro. Osoro, wewe ni mtoto mdogo sana. Wewe Osoro ni mtoto mdogo. Uwezi anza kubishana na governor ati unanunua goons, unapiga watu marisasi na hao watu ndio wamekuchagua. Osoro, tafadhali
Ni sorosoro gani huyo?
patiana Wakisii heshima yao, na kama huwezi patiana Wakisii heshima, tutakukujia.
Ndio hiyo.
Usipike Salasya.
Na tutakuja.
Siasa haitaki ubembeleze, kaa ngumu.
Na tunakuja.
Uto tu MCA tunalipwa pesa na baraza, tandika uto tukofi, tandika hao.
Tutatandika.
Na mimi nataka niambie baraza, wewe ni rafiki yangu na ninaona urafiki inaenda ikifika mwisho. Badala ufanye kazi ya kaunti, watu waone umefanya kazi. Umeanza kukimbizana na watoto wadogo. Uliona ile kitu ulifanyiwa, Paul Otuoma alifanyiwa Busia.
Jana.
Kama uko na macho, uliona venye Otuoma alifanyiwa. Otuoma kwake hakuongea.
Walifuruga.
Mimi naomba baraza, gavana wangu baraza Kakamega County, ambaye ni rafiki yangu nampenda, fanya kazi ya county, fanya kazi ya county,
Na usitetemeke.
usitetemeke na usitoke Azimio.
Hata usiterni.
Wachana na kukimbizana.
Hata usiterni hata kidogo.
Na ni wacha nimalize, utaongea.
Maliza baba.
Wacha kukimbizana na mheshimiwa PK Salasya. PK Salasya sio lazima alambe matako ya gavana ndio maendeleo ifanywe. Babu Owino akaapa amai lamba matako ya gavana ya huyu gavana huyu gavana Afcast huyu Mluya na Mnandi amai lamba matako yake,
Anafanya kazi yake yeye kivyake.
lakini kazi inaonekana. So mheshimiwa Salasya sio lazima alambe matako ya gavana Kakamega, atafanya kazi bila gavana, na kazi amechapa. Amejenga choo ya kukalia watoto wa kipupu,
Mpaka wananyamba.
amefanya kila, ameweka tiles, ameweka trazo kwa makilasi, amejenga barabara, kitu ambayo nani hakuwahi fanya kwa miaka yote.
Barabara.
Benjamin Washari, mwachani na mheshimiwa PK Salasya afanye kazi yake. Wale watu wananunua goons, mngojee 2027. Saa hii MP wa Mumias East ni mheshimiwa PK Salasya, Honorable PK Salasya, ambao vijana wanapenda. Kijana mdogo amepata gari, mnapasua gari kila zani, kupasua gari mna ile siku mtaua Salasya, Kakamega Kaunti haitakalika hii, tutatembea uchi.
Mchapakazi. Ni mchapakazi. Tutakuja. Tutakuja huko.
Mkitaka kuona makende yetu, kama mnataka kuona makende ya watu wa Kakamega, guza kwa PK muue. Mahali mumefika, mtaona nyoriro za wamama huko zikiwa nje, mtaona nyoriro za wamama.
Hapa hawajaelewa.
Hamjaelewa?
Hawajaelewa.
PK Salasya akiguzwa mbaya, mtaona vibwenye za wamama.
Hiyo kama umesikia sasa.
Sisi hatuwezi kuwa na uongozi wa dikteta bwana, tumechoka sisi.
Hatutaki udikteta.
Kama PK anafanyiwa hivyo, na mimi kama kijana nikipata nitafanyiwa aje? Hiyo mimi nimekataa na nimekashifu hiyo kitendo. We thank you very much. I love you so much media.
Na kalamu ndio hii.